Uache kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyekuumba, aliyeumba mbingu na ardhi na bahari, aliyeumba jua na mwezi, aliyeumba ndege na viumbe vyote, kisha utengeneze sanamu kwa mikono yako, ama uende mbele ya kaburi mwanadamu kama wewe, ama uende katika mzimu, mzimu wa majini, uende ukaabudu pale, ukaombe pale. Huu ni upumbavu, na Mwenyezi Mungu anasema ibadun amthalukum, munaabudu viumbe mfano wenu nyinyi. Fad'uuhum, waombeni basi, falyastajibu lakum, wawaitikie, waombeni wawaitikie. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi wa kweli. Haiwezekani. Kwa hivyo, kwa nini tunafanya ibada? Tunafanya ibada ili kujinasua, ili kujiweka huru, ili kujiweka free na utumwa ule, utumwa uliokuwa zamani, watu wakiabudu masanamu. Sheikh, mtu akilia mbele sanamu walia, "Nisamehe Mungu." Sasa utumwa kama ule umepita, umeishwa na wakati, watu wako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ibada? Kwa nini tunafanya ibada? Tunafanya ibada ili tushinde, ili tuwe settled, yani tumakinike katika hii dunia. Kufanya ibada ili ushinde dunia ni mtihani, ili ushinde mtihani ya dunia. Dunia ni mtihani, lakini ukijiamini kuwa mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na hii mitihani Mwenyezi Mungu ameleta kwangu mimi, utashinda. Lakini ikiwa wewe si mja wa Mwenyezi Mungu, ni mja wa watu na vitu na vijitu, basi wewe hautoshinda mitihani ya dunia. Kushinda mitihani ya dunia.